Bana Onyango vipi? Ameonekanaje?
Onyango ni beki mzuri kitendo. Onyango ni beki mzuri.
Onyango, Ibrahim Hame wamecheza vizuri, lakini ndo kumbuka nilichosema mwanzoni, nataka siku sasa wao wacheze na wale washambuliaji wa Simba wale.
Anacheza vizuri. Yale yale ambao
Yani kama wale washambuliaji wa Simba hivi, ile striking force ya Simba ndio ile timu pinzani against
wao ndio timu pinzani.
Kina Onyango.
wale wakina Onyango. Inahitaji kidogo tuwaone kweli hapa.
Ili tuwaone. Wamo.
Onyango ni MVP.
Tofauti nimeona mashabiki ni wengi sana kulinganisha na timu za Kenya. So alituambia pia tusichukulie game kimzaa, lazima pia tujitume tu. Alafu pia sisi pia player wageni pia lazima tuonyeshe pia tunataka kucheza. Mi sina kitu naweza waambia, Kenya naweza waambia tu wazidi tu kuangalia na bado wataona tu mchezo mzuri. Kulingana na venye pia mkufunzi ako na malengo yake, pia lazima pia nijikakamue ili pia mashabiki wafurahi. Si mbaya, nashukuru sana, walinikaribisha vyema pia nashukuru sana. Siwezi sema kumekuwa na pressure hivyo sana, sababu pia nimeshacheza national team ya Kenya, tukicheza na timu ya Ghana pia umati pia ilikuwa tu kubwa hivi. So siwezi sema kulikuwa na ile pressure sana, nishazoea. Nafurahi sana kuungana na wachezaji wa Simba ambao pia waliweza kuchukua hiyo ubingwa wa msimu uliopita, sababu pia kumekuwa na kusema wachezaji wenye wamekuwa hapo wamekuwa ni wale walio juu, pia mimi naweza kuja kuwaunga, tuendelee hivyo pia.
Bana Onyango huyo.
Mm.
Kiswahili safi kabisa.
Joash Onyango. Haya.
Onyango bwana, kabla hujaongea chochote Maulidi, amesababisha media za Kenya zifuatilie kwa karibu sana ili tukio la Simba na ujio wake Simba. Kule ni mchezaji mkubwa.
Kule mchezaji mkubwa Kenya.
Kwa hiyo ukisoma hata wameweka ile chopa ya Platinum. Platinum of course ana jina kubwa sana as tunavyojua, lakini kwa sababu alikuwepo Onyango wamependa sana jinsi ambavyo wamemintroduce hapa. Simba imemtambulisha Onyango. Kwa hiyo ukisoma magazeti yao Daily Nation na mengineyo, media za Kenya zimefuatilia kwa karibu sana ile tukio.
Mimi naomba niulize swali. Ukiacha tu Onyango, lakini pia Vitalo jinsi walivyokuja hapa, unafikiri kwa sasa hivi kwa ukanda huu wa CECAFA, Tanzania inaweza ikawa ni best place kwa wachezaji wa ukanda wa CECAFA kuja kucheza hapa?
Of course, of course, of course, kama malipo, kama mna best defender ambaye ni MVP nchini kwenu, kama kungekuwa kuna klabu yenye pesa sana, singeweza kumruhusu sijui aje kucheza Simba, Yanga au Azam.
Yeah.
Lakini hawezi kucompete na nani. Na sasa hivi tunakuelekea, kwa mfano Yanga wanataka kunishangaza kuleta wa Angola.
Atmosphere.
Ungejua jinsi dola inavyotumika Angola, jinsi maisha yalivyokuwa ghali. Sijui watakuwa wanawalipa kiasi gani ili wale waone tunanufaika sana. Kwa sababu Angola ni nchi tajiri sana. Sasa kama mchezaji anatoka Petro Luanda kuja Yanga, manake ofa ni nzuri.
Sports Arena.